Nadhani leo nitakavyo Ijumaa nitakuwa airport kumpokea Mantum.
Manani?
Mantum.
Ndo nani?
Waarabu hao wanakuja.
Wanakuja kwenye harusi?
Wanakuja, sio harusi wewe, Al Jazeera.
Ah, kwenye wedding haya Al Jazeera.
Wanakuja na mmoja ananiambia ananipigia simu hapa.
Aha.
Wanaingia siku ya Ijumaa.
Anakuja na Mabuhuti.
Sawa sawa.
Anakuja na
Mabuhuti.
Mabuhut, naye anakuja Mabuhut.
Anakuja kwenye harusi, kwenye wedding.
Wanakuja kwa ajili ya shughuli ya Nandy. Mimi nataka kuwaeleza tu ndugu zangu.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuwashukuru wa Tanzania kwa ujumla kwa kuipokea hii.
Ndio.
Lakini tuishukuru CLOUDS, tuwashukuru waandishi wote wa habari wa nchi hii na tuishukuru serikali. Maana siku hiyo na serikali nayo inalindima mule Jumamosi yote.
Itakuwepo pale.
Alafu kwa kifupi tu nakwambia anakuja.
Nani?
Ushaelewa tayari. Nando usitutie aibu.
Kwa hiyo tutarajie nini huko jamani Steve Nyerere siku hiyo kwenye ukumbi, kwenye hiyo wedding?
Cha kwanza tumewapa nafasi waandishi wa habari. Nao watakuwa na sehemu yao na meza yao.
Ndio.
Tunataka tuwape uhuru kwa sababu vyombo vya habari na sisi ni baba huyu, baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja.
Cha pili, kama kuna mzamiaji unajitayarisha, ukiamua kwamba utatukomoa kamati, utajikomoa mwenyewe.
Ndio.
Tutakung'ang'aniza mpaka kilichokuleta ukipate.
Ukipate.
Utakunywa na kula na kubeba, maana kuna mifuko.
Utaondoka unatambaa siku hiyo.
Kuna mifuko imeandikwa Billnass Nandy take away.
Okay. Ya kubebea vyakula hiyo.
Kezakele. Cha kwanza. Lakini cha pili, tumehakikisha shughuli ni watu.
Ehe.
Tumehakikisha katika ile mnaita nini ile?
Ipi hiyo?
Hii mavazi mnaita nini?
Dress code.
Dress code. Unajua mimi nimesoma Russia.
Ndio.
Dress code tunahakikisha kwamba zitakuwa ndio zimetapakaa mule ndani.
Sawa sawa.
Ila kuna watu ambao hatukuwatarajia kutokuwaona. Kwanza sio marafiki wa Nandy wala sio marafiki wa Billnass, na ni wasanii wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wamekuja na watakuwepo, kuanzia wasanii wa filamu na kuhakikishia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki mpaka wa Star utamuona siku hiyo.
Sawa sawa. Atakuwepo eh?
Anakuja na nyoka mwenyekiti.
Basi anakuja nini? Na nyoka.
Wanne achelewe kuja na nyoka, anakuja naye.
Hapana.
Aje naye airuhusiwe.
Wewe unasema mwenyekiti kwa kweli.
Hatakuja nao. Basi sawa. Tutarudi kuzungumza na maharusi Nandy pamoja na Billnass hapa hapa, lakini tunaendelea kukusisitiza au kukukumbusha kushiriki kucheza mchongo pesa. Namba ya kampuni ni 321333. Kumbukumbu namba utaweka neno pesa, kiasi utaweka shilingi 1000, na mshindi wa mwisho wa sasa hivi saa 6 mpaka saa 7 anaondoka na shilingi 800,000 pamoja na kipasel ambacho kinakuwa kimesheheni vitu vizuri tu kutoka CLOUDS, ikiwepo simu.
Wanasema sakoshi. Kuna simu mule ya kupangusa, unakutana na t-shirt ya polo nzuri, lakini unakuja unakutana na pasi na pasi za kisasa, sio pasi zetu za kwangu pakavu, unanyosha nguo moja na inagandia nguo za kisasa unakutana nazo pale.
Ehe. Kuna yes. Ehe. Pasi mpya kabisa. Pamoja na feni.
Unachotakiwa kufanya pamoja na friji, unachotakiwa kufanya ni kushiriki na feni.
Feni.
Unachotakiwa kufanya ni kushiriki mchongo pesa, na ikipendeza mshindi tutakayempata mwisho nitaomba aongee na maharusi. Imagine natia opportunity hiyo.
Umeona eh?
Mshindi aongee na maharusi mmoja wapo.
Aongee na Nandy au na Billnass, atazungumza naye.